Nyie Simba kama mnachelewa, mimi nawapa thank you nyinyi. Mambo yasiwe mengi. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unauliza.
Kwanza
Mimi nakwambia ukweli Saleh Jembe, bila kukukwepesha.
ndio.
Wewe ulikuwa unasema ana saini sainije, hakuna jezi, hakuna nini. Ulikuwa una maswali yako mengi kuhusiana na usajili wake Yanga pale.
Ndio.
Lakini pia mchezaji kutokubadilisha ile utambulisho wake kwamba mimi mchezaji wa Simba. Leo hapa majira ya saa ngapi Chama kamaliza kila kitu. Vipi Jembe? Bado una maswali na sakata la Chama?
Very, very good. Na ndio maana nilikwambia mimi ufikiri wangu ni tofauti. Kwa naanza kwanza, ufikiri wangu ni tofauti na ule niuliza swali. Wewe ulikubali kirahisi, mimi nikakubali kwa hatua. Mfano kama sasa hivi kwa Chama alivyosema hivi, kuna mtu anaweza kawa na doubt.
Hakuna ambaye ana doubt.
Unajua mchezaji mwenyewe amethibitisha. Na mchezaji mimi kwangu nasema amekuwa muungwana. Mimi najua vitu vingi. Chama kasaini mkataba jana.
Jana. Ah bwana, jana.
Haya, tumemaliza hiyo. Unajua shida hiyo. Amesaini mkataba wa kumalizana na Yanga na ofa yake na kila kitu jana. Ukiniambia shilingi ngapi najua, mshahara najua.
Shilingi ngapi mshahara wake?
Kwa hiyo sasa ndio maana nilikuwa nakwambia mimi mchunguzi, kila kitu nataka nikifuatilie nijue. Na siwezi kukubali kirahisi. Na umekubaliana na mimi kwamba Chama amebadilisha, kabadilisha lini?
Leo I think ilikuwa saa ngapi? Saa 6 ile, saa 5 ile kamili.
Kama angekuwa amemalizana na Yanga, kwa nini asingebadilisha toka siku hiyo?
Kwa hiyo Simba wameshindwa kumbakiza.
Simba mimi naamini hawataki kusema, lakini ndani yao kulikuwa kuna wanaomtaka Chama abaki, kuna wengine waliona kwamba ni vizuri Chama akaenda ili wao waanze upya ndani ya Simba wao wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana wale waliokuwa wanataka Chama aende waanze upya wamefanikiwa. Wale ambao walikuwa hawataki wameshindwa. Na ukiangalia hoja za wale walikuwa hawataki, walikuwa wanafikiria hofu yao kubwa tu ni ule ushabiki na amsha ya Yanga. Lakini kihaki ukiangalia, kwanza umeona ustaarabu wa Chama. Jina la Chama kuwa kubwa amelipatia wapi?
Simba.
Ameonyesha uungwana kwa kuwashukuru wana Simba, kwa kuishukuru klabu, ambapo mimi ungeniambia na ningeshauri na wanachama na mashabiki wa Simba pia wampokee ile thank you ya Chama, kwa sababu kawa muungwana na mkubali, kama nilivyokuambia siku ya kwanza kwamba hivi Chama naye anatafuta maisha. Kwa hiyo ikifikia siku ameamua kwenda timu nyingine, naye anapambana na maisha. Kama alikuwa ameamua anataka kubaki Simba, lakini kama Simba wakaonyesha wao labda nguvu yao haikuwa kubwa au haikuwa na haraka kuonyesha kumbakiza, hata ungekuwa wewe utafanyaje? Maana yake utakwenda kwenye timu ambayo inaonyesha na nia ya kukutaka.
Ya kuchukua.
Mkataba ni wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Alosaini Yanga.
Mkataba ni wa mwaka huu mmoja.
Hamna option ya kuongeza.
Sasa hiyo sijajua sababu sijasoma mkataba, lakini inawezekana kwa sababu option ya kuongeza huwa inakuwa hivi: ukisaini mkataba ambao una option ya kuongeza, mfano unasaini miaka miwili, lakini mkataba wa kucheza unakuwa ni mwaka mmoja wenye option ya kuongeza, na kwenye option wanawekagaje? Unawekewa vitu vya kwa mfano ufikie sijui ucheze mechi labda fulani, ufanye sijui.
Zile targets labda.
Ukishawekewa zile kwamba klabu inasema sasa ukifikia hizi sisi tutakuwa na option ya kukuongeza. Na mara nyingi kuna option ya kuongeza inakuwa hivi, utaongeza mwaka mmoja na mshahara utaongezeka labda kwa 10%. Ndio wanafanyaga hivyo. Kwenye option ya kuongeza sema inaongezeka mshahara kidogo, masijui marupurupu na nini, ndio inakuwaga kawaida hivyo. Lakini sijajua watakuwa wanajua wao, lakini ni mwaka mmoja. Lakini kwa raha ambao sasa mashabiki wa mpira tunakwenda kuipata, kwa bahati ambao mashabiki wanakwenda kuipata kwa kizazi hiki kilichochanganyika chetu na cha plastiki cha kwetu, tutamuona Chama ambaye tumeshapata nafasi ya kumuona Chama ambaye yuko Simba.
Yeah. Simba.
Tutakwenda kumuona Chama ambaye yupo.
Yanga.
Mimi nafikiri ni bahati sana, kama ambavyo kuna kizazi ambacho including mimi tulibahatika kumuona mtu kama Edibilu Lunyamila alifanya vizuri muda mrefu Yanga, afu akaenda Simba.
Simba.
Mohamed Hussein Daima Machinga alifanya vizuri muda mrefu Yanga na mpaka leo ana rekodi ya kuwa top scorer kwa muda wote wa Tanzania, alafu akaenda kumalizia Simba.
Machinga
Simba.
Kwa hiyo tumepata hiyo bahati na nafikiri sasa tutaona sasa Chama wa Simba alivyokuwa na huyo wa Yanga, kwa sababu wa Simba amemtumia Chama muda gani?
na wa Yanga. Sita, miaka sita.
Miezi 6, miaka 6.
6. Kwa mfano tuchukulie sasa hivi Chama na umri gani?
Miaka 6. 33.
Ana 33. Sasa okay, tuchukulie neno hili tuweke kwenye mabano, yani Chama mzee, si sababu wazee wananoga zaidi, si ndio? Je, anaweza kuwa bora zaidi kuliko yule Chama kijana? Yaani anaweza kuwa Ibra au anaweza kuwa Saleh Jembe na akafanya kazi yake. Inawezekana saa zingine Chama kaenda kuwa mzuri zaidi kwa sababu timu anayocheza nayo huenda na vijana wengi wakamsaidia kufanya majukumu mengi, especially yale ya kukaba, afu yeye akawa kama free role, si ndio? Akacheza kwa uzuri zaidi saa zingine kuliko hata alivyokuwa kijana Simba. Sasa hapa inategemea na plani ya Gamondi na Chama mwenyewe jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo tutapata hiyo bahati ya kuona Chama mpya ambaye sasa hivi anacheza Simba.
Bana, sasa muda wetu umekimbia kweli kweli na muda.
Anacheza Yanga.